What's good, ladies and gentlemen, karibu sana. Hii inaitwa Entertainment Updates leo Jumatatu ya Februari 20, 2023. Mimi naitwa Mbunda BM Mr Entertainer. Bwana, usiku wa kuamkia leo mchezo wa NBA All Stars ulichezeka pale nchini Marekani, ambapo kulikuwa na timu mbili kama ilivyo kawaida, timu LeBron pamoja na timu Giannis. Sasa kwa upande wa timu LeBron kulikuwa na Stephen Curry, Luka Doncic, Joel Embiid, Kyrie Irving, Nikola Jokic, Zion Williamson, Jaylen Brown, Anthony Edwards, De'Aaron Fox, Paul George, Tyrese Haliburton, Jaren Jackson Jr. pamoja na Julius Randle. Kwa upande wa timu Giannis alikuwepo Kevin Durant, Lauri Markkanen, Donovan Mitchell, Ja Morant, Jayson Tatum, Bam Adebayo, DeMar DeRozan, Shai Gilgeous-Alexander, Jrue Holiday, Damian Lillard, Domantas Sabonis pamoja na Pascal Siakam. Bwana, sasa mchezo huu uliweza kumalizika kwa timu Giannis kuwa mabingwa kwa maana ya kuondoka na pointi nyingi kuliko timu LeBron kwa ushindi wa pointi 184 dhidi ya 175 za timu LeBron. Katika mchezo huo aliyeibuka NBA All-Star MVP ni kijana anayejulikana kwa jina la Jayson Tatum ambaye yeye alifanikiwa kupiga points 55, rebound 10, assist 6 pamoja na 3 points 10. Zaidi ya hapo pia kulikuwa na performance ambazo zilifanyika wakati wa half time ambapo wasanii kutokea Afrika namaanisha Burna Boy, Tems pamoja na Rema waliweza kuperform katika stage hiyo na kuonesha makali yao kwenye usiku huo wa All Stars NBA, kwa maana ya kwamba usiku wa wale mastaa wote wanaocheza katika ligi kuu ya kikapu nchini Marekani ya NBA. Mwisho wa updates za burudani siku ya leo, tutaendelea kuwa pamoja endapo itatokea updates nyingine yoyote. Kaa na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii bila kusahau YouTube ya Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mbunda BM.